Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Command Your Day asubuhi ya leo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, popote ulipo. Ni matumaini yangu umeamka asubuhi hii ukiwa na furaha na amani, na Bwana amekusaidia, amekuwa pamoja nawe, na Bwana yuko upande wako siku ya leo. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day. Karibu kwenye kipindi hiki, tutajifunza neno la Mungu. Kwenye kipindi hiki tutaomba pamoja na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo, amen. So nikukaribisha wakati huu tunapoenda kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema, asante kwa ajili ya kibali na neema ambayo Bwana umeiachilia katika siku hii ya leo ya maajabu. Bwana, ninakubariki, ninakutukuza, maana wewe ni mwema, unastahili heshima na utukufu. Bwana, wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, ninakusihi Roho Mtakatifu ukanene kupitia kinywa changu, ukazungumze, ukawaguse wasikiaji, ukapate kuelewa na kujifunza katika hiki, Bwana wa majeshi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo nataka tuongee kitu ambacho ni kizuri ambacho kitakusaidia kuelewa kwa upana haya mambo ya uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumzie kitu ambacho kinaitwa tofauti iliyopo kati ya muamini, Mkristo na mwana wa Mungu. Amen. Nataka niongee tofauti ya muamini, Mkristo na mwana wa Mungu. Hizi hatua tatu tofauti wake ni nini? Ni nini kinamtofautisha muamini na Mkristo na mwana wa Mungu? Na kuna vigezo gani ambavyo vinaendelea kuwafanya hawa wote wawe tofauti? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu lazima uelewe utofauti kati ya kutoka kwenye hali ya kuamini kuwa Mkristo na hali ya kuwa mwana wa Mungu. Usipojua hili inakuwa ni shida kubwa katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukafikiri ya kuwa wewe upo katika eneo hizi zote tatu na kumbe haupo hata katika hizi eneo zote tatu. Bwana asifiwe sana. Kwa siku ya leo Bwana amenipa neema nije nifundishe hiki kitu kwa namna ambavyo Bwana atanijalia. Amen. Now, tunapoanza na swala zima la muamini ni mtu wa aina gani? Muamini ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini, maandiko yanaeleza, yanasema ya kuwa muamini ni mtu yoyote ambaye ameisikia habari njema ambayo hiyo habari imesababisha conviction ndani. Kwa tunaposema muamini, muamini ni mtu ambaye ameshawishika na kitu, ameshawishika na taarifa, ameshawishika na habari. Kwa sababu to believe is to be convicted. Kuamini ni kushawishika ndani. Unasikia ushawishi ndani, moyo wako, nafsi yako, akili yako inashawishika katika swala zima la kufikia kiwango cha kufanyaje, cha kukubaliana na kile. Kwa ile process ya wewe kushawishika na kufikia kile kiwango cha kusema unaamini kile kitu, ile inaitwa wewe ni muamini. Sio kwamba una imani na hicho kitu, kwa sababu imani ni tofauti na kuamini. Glory to Jesus. Kwa hiyo pale unakuwa umekuwa tu umeamini, ni muamini wa hicho ambacho umekisikia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza kusema ya kuwa umebadilishwa ufahamu wako, umetengenezwa ukakubaliana na hiki kutoka kwenye ufahamu fulani kwenda kwenye ufahamu mwingine. Ndio maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Bwana. Kwa hiyo hauanzi na imani, ila unaanza na kuamini. Bwana asifiwe sana.
Unaanza kwanza kuamini kila ambacho unakisikia, unaanza kwanza kuamini kila ambacho kinaendelea, ndipo baada ya kuendelea unajengeka huko mbali sana, imani inazaliwa ndani. Glory to Jesus. Now, muamini ni mtu ambaye siku zote anaishi katika yale maisha ya kutarajia kuwa itakuwa, hata kama hajui itakuwaje, yeye anaendelea kuamini kuwa itakuwa. Glory to Jesus. Muamini ni mtu yoyote ambaye amekubaliana, ameamua kukaa katika mazingira ya kusema itawezekana, hata kama hajui itawezekana vipi, hata kama hajasikia sauti, hana mwongozo, hana maelekezo, ni muamini. Anaamini hata kama haoni, anaamini hata kama hajui hicho anachoamini ni kitu gani, anaamini hata kama haelewi namna ya kile kitu kinavyofanya kazi. Kwa tunapozungumzia katika swala zima la ufalme wa Mungu, katika ufalme wa Mungu tuna hawa watu ambao wao wanaamini, ni waamini, wanaamini katika Mungu, wanaamini katika Kristo, wanaamini katika Roho Mtakatifu, wanaamini katika Injili, wanaamini katika kile Mungu anasema, wanaamini, lakini hawawezi kueleza kwa nini wanaamini, hawawezi kueleza kwa nini hicho wanachokiamini kiko hivyo, hawawezi kuelezea kwa nini hicho wanachokiamini kimekakaaje, hawawezi kueleza kikoje hicho, ila wao wanaamini kwa sababu wanajengwa na kitu kinachoitwa kusikia. Kwa wanaposikia imefundishwa, limehubiriwa neno, limeelekezwa neno, wao kazi yao ni kuamini kile kitu, na wanaona matokeo, wanaona kwa kiwango fulani, japo sio katika ile hali ya ukubwa, lakini kuna namna wanaona kwa sababu wameamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanapoamini wanafanyika jamii ya watu walioamini, jamii ya watu walioamini. Now, ukitoka katika swala la kuamini sasa, baada ya wewe kuamini, ili uwe Mkristo lazima uingie kwenye hatua ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza nini sasa, na kwa nini lazima uingie katika hatua ya kujifunza? Kwa sababu hauwezi ukawa kama Kristo kama haumjui Kristo. Hauwezi ukatembea kama Kristo kama haujui Kristo alitembea vipi. Hauwezi ukademonstrate tabia za Kristo kama hauzijui zile tabia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukadhihirisha Ukristo kama haumjui ambaye ni Kristo katika maisha yako. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo lazima ukae katika darasa ujifunze, na ndio maana kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 maandiko yanasema wale watu wakazidi kufundisha, wakaja Antiokia wakazidi kufundisha mafundisho, na wanafunzi wale waliokuwa wanajifunza yale mafundisho kwa mara ya kwanza wakaitwa Wakristo. So waliitwa Wakristo kwa sababu walidumu katika fundisho la Kristo, waliishi katika fundisho la Kristo, walienenda katika mafundisho ya Kristo, walikaa. So hawakuishia kuamini tu, bali walitaka kujua hicho wanachokiamini kinakuwaje, hicho wanachokiamini kinaendaje. Kwa hiyo unatoka kwenye swala la kuwa muamini hata kama hujui, we ni muamini tu, lakini unapoingia katika swala la kutaka kujua na kujifunza, unaanza kuwa kama Kristo, unaanza kudevelop ile tabia ina mwenendo wa Kristo, kwa sababu unapojifunza utaanza kujua, utagundua, utaelewa vile vitu ambavyo vimekupasa uvijue kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukadumu kwenye mafundisho kwa muda mrefu, unaweza ukadumu katika hii kumjua Kristo na kujifunza kuhusu Mungu kwa muda mrefu, ukabaki kuwa Mkristo ambaye unajifunza, lakini kuna the deeper dimension of it ambayo tunaita mwana wa Mungu.
Na mwana wa Mungu ni mtu ambaye kwanza aliamini, amemwamini Mungu. Glory to Jesus. Baada ya kumwamini Mungu akapita kwenye darasa la Kristo. Haleluya. Akafundishwa tabia ya Kristo, akaelekezwa hali ya Kristo, akamuona Kristo kwenye maisha yake. Then baada ya kuvuka katika lile darasa, ameelewa sasa, anaingia kwenye shule ya Roho Mtakatifu. My God, my God, my God, my God. Shule ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana anasema ya kuwa, anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake ili uongozwe na Roho wa Mungu lazima ukubali kupita na kufundishwa kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana shule yake, the school of the Holy Spirit, the school of the Spirit of God. Lazima upite kwenye ile darasa. Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kusikia, my God, namna ya kuelewa, my God, namna ya kujua ishara na alama katika ulimwengu wa roho, namna ya kujua nyakati na majira katika ulimwengu wa roho, namna ya kuelewa ya kuwa wapi unapaswa kupita na wapi hupaswi kupita, biashara gani unatakiwa ufanye, ipi hautakiwi kufanya, maisha yapi unatakiwa uyaishi, yapi hutakiwi kuyaishi, ni mtu wa aina gani unatakiwa kuambatana naye na nani hutakiwi kuambatana naye. Hiyo yote ni elimu ambayo Roho Mtakatifu anaanza kukufundisha sasa, ili ufikie kiwango cha yeye Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Na anapokuongoza na ukatii anachokuongoza, ukatii anachokuambia, ukatii anachokuelekeza, ukatii anachokufundisha, maana yake ni kuwa wewe umekubali kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani umekubali kuwa mwana wa Mungu? Kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Na maandiko yanatuambia ya kuwa Mungu ni Roho. Mungu ni Roho, na wale wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Which means if you are not led by the Spirit of God, if you are not a person of the Spirit, if you cannot hear the Spirit of God, if you cannot understand the Spirit of God, you are not at the standard of the son or daughter of God. Kwa sababu ili uweze kumwakilisha Mungu duniani, ili uweze kufanya mambo ya Mungu duniani, unatakiwa ufikie kile kiwango cha kujua na kuelewa Mungu anataka nini, Mungu anataka ufanye nini, kwa nini upo, anasema nini leo. In that dimension, then you are a son of God, au wewe ni mwana wa Mungu. Kama hujafikia kiwango cha kuongozwa na Roho na kufanya kile Roho anakutaka, manake haujafanyika mwana, bado upo katika Ukristo, kujifunza tabia za Kristo. Ukigraduate, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anakuconvert now, you become a son of God. Hallelujah. Mpendwa mtazamaji, leo nilikuwa nataka nishare na wewe tu hizi tofauti ili uweze kuelewa. Asubuhi ya leo, tamani kuongozwa na Roho wa Bwana popote unapoenda katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Ninakusihi Roho wa Bwana ukazidi kuwasaidia watu wako, ukazidi kuelewa na kujifunza zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akuhifadhi. Umekuwa nami kwenye kipindi hiki, Nabii wa Bwana Joshua BM. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Mungu akuhifadhi. Mitandao ya kijamii natumia yote, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube napatikana, jina ni moja tu, Joshua BM. Mungu akubariki. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Imekuwa.